Wakati wengine wakipata mapumziko mazuri baada ya kutoka kwenye siku kubwa ya kusherehekea siku ya Valentine Day, kwa maana ya pumziko baada ya heka heka za jana kutwa nzima, imekuwa tofauti sana kwa superstar Dangote kutoka Bongo, kwa maana 255 Diamond Platnumz, ambaye yeye ameamua kufanya ziara yake binafsi kwenda kwenye mjengo wake ambao aliuziwa huko Afrika Kusini kwa Madiba mwaka 2022 na kukutana na mpangaji wake. Kama ulikuwa ufahamu, basi take it kama exclusive kwamba mjengo ambao ameununua Diamond Platnumz huko nchini Afrika Kusini ameupangisha, kwa hiyo anachukua pesa pale, maokoto yanaingia, si ndivyo eh? Sasa kupitia video ya nyumba hiyo aliyoshare kupitia Insta story yake ameandika, sina hata cha maana, nimekuja kumsumbua mpangaji wangu ili aheshimu neno baba mwenye nyumba. Ndicho ambacho amekizungumzia kwenye kurasa yake ya Insta story baada ya kuposti picha ya mjengo wake huyo na kuambatanisha caption ambayo imekuwa attached katika video hiyo. Sasa unaweza ukaona kwamba baada ya jana kufanya makubwa pamoja na mwanamke wake Zuchu, kucelebrate na kusherekea ama mapokezi makubwa ya Valentine Day kwa siku ya wapendanao, yeye ameamua kutoka na kuelekea kwenye baadhi ya mali zake ambazo ameziwekeza huko duniani, kwa maana ya nyumba ambayo yuko Afrika Kusini, kwa maana South Africa, kwa Madiba huko, si ndivyo? Sasa nimekusogezea video hii ambayo iko hapa ikionyesha mjengo wake mzuri, mjengo fulani hivi wa kifahari kabisa, white color unaweza kushuhudia hapo, lakini pia kuna minazi, ni kama vile yuko Mbezi hivi, tunaweza kuzungumza hivyo kutokana na mazingira ambayo yanaonekana hapa. Sasa Young President aliwahi kuweka kambi hapo kama utakuwa unakumbuka, baada ya kununua kabla ya kuelekea Paris Ufaransa kwenye shughuli zake za kimuziki. Sasa sio mjengo wa kitoto kitoto, ni mjengo wa maana kweli kweli. Kwa hiyo wale mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wale ambao walikuwa wanatamani kuona kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya huko duniani, lakini pia kwa siku ya leo baada ya kutoka katika siku ya wapendanao, ni hichi ambacho nimekusogezea hapa kupitia Bongo Digital TV. So endelea kuwepo Bongo Digital TV Instagram, lakini pia Bongo Digital TV on YouTube, na mimi ni VOS Voice of Sarah, jamaa out mpaka next time.